Kuabudu Mungu ni kufanya chochote ambacho kinampa Mungu utukufu.
Andiko. Wewe ni wewe unaamini hivyo, una andiko?
Sababu nilikuuliza kuabudu Mungu ni nini?
Mimi nimekwambia hivi, ninaenda kukusomea andiko unazuia.
Sijazuia, nimekuuliza wewe.
Sasa mpe nikusomee basi.
Soma.
Ezekieli 46:1. Kuna siku za kazi.
46.
Huwezi kuniambia kila siku uendaye kwa ibada kwa ibada utakula nini?
Oh, hata inashangaa yeye mwenyewe ako kwa size job.
Hii ni siku yako ya kazi hii. Ndio unaona umebeba hiyo vitu unauza. Kuna siku ambayo Mungu amekataza hizo vitu usibebe, uende kwa ibada direct.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Hey. Mpe. Unaona Mungu anasema huo mlango unafungwa siku 6 za kazi. Lakini ikifika siku ya saba huo mlango unafunguliwa.
Sasa
Unafunguliwa, watu wanaingia kwa ibada.
ndio maana pia nauliza wewe pia, kumbe kwa ukweli unakiuka hiyo sheria, sababu umefunga kazi ya kila mtu hapa, wamekuja
Sikiliza ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa asubuhi.
alafu sasa ni sawa, ni sawa.
Sasa mimi naomba uhoji, usikuwe unahoji utetee urongo. Nimekuuliza swali utajibu.
Sikutetea uongo.
Mimi naomba hivi, wewe saa hii kile ambavyo una argue ama unahoji, naomba ujenge na maandiko, si maoni yako wewe. Hapa maoni yako sisi hatutaki. Tunataka wewe leta maoni proof biblically.
Sasa ndio nilikuwa nauliza sasa ya mwisho, swali ya mwisho sasa, siku mwafaka ya kuabudu ni siku gani?
Sasa tumekuwa tunahoji siku ya Sabato. Ndiyo. Siku sahihi ya kuabudu ni siku ya saba.
Siku ya saba ambayo ilitengwa ili watu wote waabudu.
Ilitengwa na Mungu na akaibariki ni yake. Ambaye ukianzia Sunday ndio siku ya kwanza. Unaipata ni Jumamosi. Kwa hivyo siku ya kwanza Sunday. Kwa hivyo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, siku ya saba.
Swali langu lingine kuhusu Maria. Nilisikia mkisema Maria hajabarikiwa kuliko wanawake wengine.
Hakuna andiko kama hiyo. Kama liko toa.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Mbona wewe ni Mkristo? Unasema wewe ni Mkristo kwa nini?
Mimi mpe nikuonyeshe. 9:41 Marko.
Inasema, kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kuwa ni nani? Wa mimi ni mtu wa Kristo, ndio naitwa Mkristo.
Kuna wengine ambao sio Wakristo kwa sahi.
Mpe huyo 24:24 Mathayo.
Inasema katika 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Hey! Mpe. Kuna wengine wanaitwa makristo wa uongo.
Wao nao walifanyika aje kuwa kutokuwa Wakristo na wewe ukajipata kuwa wewe ni Mkristo?
Mpe huyo 7:15 Mathayo. Ama 15:7 Mathayo.
7:15. Hiyo ndio nzuri mwalimu.
Ndiyo.
15:7 inasema hivi, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Hey. Watu hawa ndiyo. Hey. Maliza. Ehe. Yaliyo mpe wale ambao ni makristo wa uongo, mafundisho yao ni ya wanadamu, kwa Biblia haipatikani.
Kwa hivyo wewe kuna venye ulifanyika kuwa Mkristo, haukuzaliwa ukiwa Mkristo.
Nilisikiliza neno la Mungu. Sikuzaliwa.
Ehe.
Nilisikiliza nikakuwa Mkristo
Kwa hivyo ulisikiza neno la Mungu ndio ukakuwa Mkristo.
kabisa.
Kwa hivyo tukitoka uwanja huu sisi sote tutakuwa Wakristo kwa sababu tumesikiza neno la Mungu.
Ukikubali sikulazimishi.
Sawa. Sasa nilikuwa nauliza swali kuhusu Maria.
Auliza
Ni ukweli Maria ndio mama wa Yesu?
mama ya Yesu kimwili, maana Yesu alikuweko kabla ya ulimwengu.
Naam, mwili huo ambao Yesu aliubeba
Ni Mariamu amezaa. Ni Mariamu alizaa.
ni Mariamu ndiye
Lakini Yesu hakukubali kumuita Mariamu mama yangu. Hakuna mahali Yesu amewahi kumuita mama ama mama yangu, hakuna.
Hatuwezi kataa ama hatuwezi kukubali sababu kwa Agano Jipya iliandikwa na wale ambao waliona na wenye walisikia.
Sasa kile kimeandikwa hapo ndio tunatumia.
Sasa hata pengine hata walisahau kuandika hiyo, ama wakuona ama wakusikia,
Sasa hiyo ni yako hiyo. Hiyo ni yako. Kama walisahau hiyo ni wewe umesema, si mimi.
sababu iliandikwa na wale ambao walifanya kuona ama kusikiza.
Mpe nikuonyeshe kwa nini. 29:29 Kumbukumbu ya Torati. Si kusahau kile ambacho Mungu hakuandika hakutaka tujue. Si ati alisahau. Unasema Mungu hawa watu waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika, tena unasema walisahau.
Jamaa yetu anataka asemee Mungu.
Kwani walikuwa wanatoka tu huko kwa shamba wanakuja kuandika? Si walikuwa wanaongozwa na Roho? Sasa ukisema walisahau, si kusema Roho alisahau.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Hey, ni ya nani? Lakini na hata tumia hiyo imeandikwa, wachana na ingine ya kusema tu walisahau.
Sasa kama ni Maria ndiye alibeba mwili wa Yesu, sababu Yesu hangekuja kama malaika
Ndio ninasema hivi, sijakataa Maria ni mama wa Yesu.
Ehe.
Nikakwambia kwa mwili.
Ndio kwa mwili.
Unaona? Kwa mwili, lakini kiroho Yesu hata kabla Mariamu hajazaliwa Yesu yuko.
Kwani Mungu hakupanga Yesu atazaliwa kwa mwili?
Mpe huyo 7:14 Isaya.
7:14.
Sasa wewe unaweza kuniambia ati Mungu anazaliwa na mwanamke?
Na jamaa anapiga kona.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 7:14 inasema, kwa hivyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. 10 Isaya. Bwana mwenyewe Mungu atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Kuna mwanamke bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto mwanamume,
atamzaa mtoto mwanaume,
naye atamwita jina lake Emanueli.
huyo mtoto ataitwa jina lake Emmanuel. Mpe maiki. Ndio hiyo Mungu alikuwa ametabiri.
Alikuwa amepanga na alijua vizuri Yesu atazaliwa kwa mwili.
Ndio. Atazaliwa kwa mwili, atafanyika mwili.
Ehe.
Kwa hivyo wakati Yesu alipofanyika mwili, amezaliwa na nani?
Na Maria
Na kabla hajafanyika mwili, alizaliwa na nani?
alikuwa mwana wa Mungu,
Alizaliwa na nani? Ndio swali yangu.
alikuwa mwana wa Mungu.
Mimi sijauliza alikuwa mwana wa nani.
Hatuwezi, sijui alizaliwa na nani,
Nimeuliza kabla hajafanyika mwili alizaliwa na nani?
sijui, wewe niambie basi.
Alizaliwa na Mungu. Si ndio anaitwa mwana wa Mungu? Kwani ataitwa mwana wa Mungu bila kuzaliwa na Mungu?
Sasa si ndio nimesema, kwani iko tofauti ya yenye nimesema?
Si ndio hiyo unashindwa ukisema tu hivyo, maana mimi ndio nilikuuliza swali.
Nimesema
Kwa hivyo kabla hajafanyika mwili alizaliwa na nani?
alikuwa mwana wa Mungu
Alizaliwa mwana wa Mungu. Wakati amefanyika mwili amezaliwa na nani?
na Maria.
Basi hiyo ni sawa.
Sasa umekubali Yesu?
Mimi sina shida na Maria wala sikatai Maria. Kile kitu ambacho nasema, Maria hajabarikiwa kuliko wanawake.
Ni ukweli. Mbona unasema hivyo? Na tuna muheshimu Yesu sana na tunamheshimu, na mama yake mwenyewe kwa mwili tunamdharau, tuseme hajabarikiwa.
Si mimi nasema kuliko, mimi sisema hajabarikiwa.
Utamlinganisha mama wa Yesu na mama wa mwili na mama wa kijana mwingine tu kawaida.
Na mama yangu na mumalisha. Mpe usikie. Si mimi. 1:42 Luka. Si mimi namfananisha, ni Mungu. Hana tofauti na wanawake wengine. Ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Hakuna la ziada.
Inasema 1:42, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe
Ndio. Wewe Mariamu umebarikiwa.
katika wanawake.
Nani? Mpe. Ukisikia katika ni yeye peke yake.
Sasa swali
Jibu swali. Jibu swali. Ukisikia katika wanawake.
amebarikiwa katika,
Katika wanawake. Kwa hivyo kuna wengine.
inamaanisha kati ya hao wanawake wengine Maria ndiye mbarikiwa. Mbona hakutaja Maria na wanawake wengine mumebarikiwa? Mbona hakusema hivyo?
Nauliza hivi, anasema katika wanawake, si kuliko wanawake.
Mimi katikati ya wengine,
Haisemi katikati, inasema umebarikiwa katika wanawake. Kuna wengine wamebarikiwa.
katika among, inamaanisha amongst these women you are blessed.
Kuna Mariamu amebarikiwa katika wanawake. Si kuliko wanawake.
Sasa hiyo ilikuwa ni statement ya nani?
Ya nani? Malaika.
Malaika alitoa hiyo ujumbe kutoka kwa nani?
Alitumwa na Mungu. Na Mungu akaambiwa, sikiliza kidogo.
Sasa sisi
Naomba uelewe hivi. Mimi nakwambia Mariamu amebarikiwa, sio yeye peke yake. Kuna wanawake wengine ambao wamezaa mitume.
Wamezaa manabii.
Eh.
Tuko pamoja eh?
Uh-huh.
Si ati ya kwamba hawajabarikiwa ati ni yeye peke yake.
Eh.
Ndio Mungu anasema umebarikiwa katika wanawake. Unaona hata mamake Yohana Mbatizaji amebarikiwa.
Eh.
Si Maria peke yake.
Sasa ndio hiyo ninasema Malaika Gabrieli alitumwa na ujumbe kutoka kwa Mungu.
Tukubaliane hivi. Tukubaliane, mimi siyakataa malaika alitumwa.
Ehe.
Mimi kitu nataka tukubaliane na wewe. Kuna wanawake wengine wamebarikiwa, si Maria peke yake. Unakubali hiyo?
Mimi nakataa kupinga Maria.
Haya, nipe andiko.
Mimi nakataa kupinga Maria.
Mimi nimpinga.
Na hatuwezi sema ati Maria ni kama wanawake wengine.
Kwani mimi nampinga?
Ati ni tofauti.
Kwani tofauti yake nini? Tofauti yake nini?
Tofauti sababu alizaa Kristo mkombozi wetu.
Haya, nipe andiko sasa, tofauti. Nipe. Naomba andiko yako.
Mimi andiko sijaenda theology school.
Hata mimi sijaenda theology.
We nyinyi mmefanya theology, mimi sikuenda.
Mimi sijaenda theology. Kwanza
Sababu
theology si ya Mungu. Ukiona mtu anaenda kusoma Mungu huko kwa shule, huyo si mtu amemtuma, si Mungu amemtuma.
imeandikwa
Mungu hasomwi kwa shule.
kwamba unajua nini?
Naam.
Imeandikwa kwamba kwa enzi hii neno la Mungu litaandikwa kwa mioyo yenu.
Kwani andiko lingine ama hilo liko hapo?
Ni andiko katika andiko hili tu.
Ninauliza hivi, ni neno lingine linaandikwa ama hilo hilo linaandikwa kwa mioyo?
Neno la Mungu hilo.
Sasa na wewe naomba unipe andiko kwa
Sasa inamaanisha neno la Mungu kufanunuliwa kwa roho yako inataka Roho Mtakatifu.
naomba andiko Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake. Tumalizie.
Sio hatuwezi sisi wenyewe tunaweza sema hivyo.
Una andiko? Una andiko?
Unaona nini?
Nauliza hivi, hebu mpe huyu mic. 3:5 Methali. Mimi kuna vitu siogeagi pa mingi.
Inasema 3:5,
Hapa ni mambo ya Mungu tunaongea, si yangu na yako. Hapa ni mambo ya Mungu tunaongea. Usiweke maneno yako hapo ama mimi niweke yangu. Kama unaongelea Mungu, toa andiko. Kama unasema sina, soma andiko hiyo. Ehe.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitumie akili zako wewe, tumia maandiko hapo.
Situmii akili zangu mimi. Mimi naongea kama binadamu.
Naomba andiko.
Naongea kama binadamu.
Haya, sasa mimi sijadili.
Nasema hivi.
Kama utaongea na maandiko, mimi hiyo mjadala sifanyagi. Mpe usikie kwa nini.
Nasema hivi kidogo tu nimalizie.
Naomba kenye unasema uproof kwa maandiko. Kama uproof, mimi nakupa andiko kwa nini sitaendelea na wewe. Maana tutapoteza hawa.
Hapa hatuwapotezi, nasema hivi.
Mpe usikie, mpe usikie.
Kidogo tu nasema tu kidogo namalizia.
Ah, sema.
Nafanyaje? Nasemaje? Maria kama ilivyosemwa na Mungu kwamba ni amebarikiwa katika wanawake.
Si kuliko, si ndio?
Hiyo statement ilikuwa ya Mungu tu. Sisi wenyewe kama binadamu hatuwezi chukua neno la Mungu tuanze kuipinga ama kutoa
Sijakataa. Mimi sipingi neno. Mimi sipingi neno. Mimi nauliza hivi. Wewe ni Mkatoliki?
Mimi si Mkatoliki, mimi ni Mkristo tu.
Ah, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi sina dhehebu.
Hauna dhehebu. Sasa Wakatoliki wanasema Maria umebarikiwa kuliko wanawake. Wanasema hivyo hawasemi? Wanasema hivyo hawasemi? Jibu swali.
Sijasikia wakisema.
Hujasikia?
Sijasikia.
Haya, hebu uliza huyu. Enda pale. Dhiharia. Ni sawa alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sijakataa. Sijakataa. Nani alikataa hiyo? Mimi sijakataa hiyo. Mimi ile kitu ambayo natetea hapa ni kwamba kuna wanawake wengine wamebarikiwa, si Maria peke yake.
Sisi kama
Hiyo ni ya Wakatoliki tu. Sasa wewe unasema huna dini, huna kanisa.
ndio hiyo. Mimi sina dini, mimi ni Mkristo tu.
Na hiyo Mkristo huyo unakusanyika wapi?
Mimi niko nasanyika, naomba tu kila siku mimi nikiomba naomba.
Unakusanyika na nani? Unakusanyika?
Sikusanyike mimi.
Ukukusanyiki. Na Mungu amesema tusiache kufanyaje?
Kusanyika.
Na mbona wewe umeacha wakati Mungu amekataza?
Sasa hakusema nisanyike na watu, labda alisema naweza sanyika na yeye na Yesu Kristo kwa roho.
Andiko.
Tunasanyika kwa roho sisi.
Andiko.
Imeandikwa neno la Mungu iandikwe kwa roho zenu tu.
Mpe mic. Tafadhali ndugu yangu, unaona una kitu unasema. Mwingine mwenye swali? Wewe unasubua tu. Kusanyika kwa roho, kwa roho. Sasa kwa roho ndio nini?
Mwalimu, namna gani?
Hey. Salama.
Hata kama siji, mimi ni Mkristo ndio, Lakini kwa sababu za shughuli za maisha haziita niruhusu nisome Biblia kila wakati.
Hey.
Lakini naomba kuuliza swali.
Uliza.
Nauliza hivi. Unaijua Biblia, si ndio?
Kiasi.
Kiasi tu, si ndio?
Ndio.
Kwa ufahamu wako, iko sehemu kwa Biblia inasema we shouldn't judge. Si ndio?
Mpe huyo nikuonyeshe.
Hapo ninauliza tu.
Si mimi nataka nikuonyeshe kama iko. Mpe.
Usijudge.
Mpe huyo. 31:9 Methali.
31:9.
Methali.
Inasema hivi katika 31:9 kitabu ni cha Methali.
Inasemaje? 9. Inasemaje?
Fumbua kinywa chako
Wewe fungua kinywa chako.
uhukumu kwa haki.
Atufanyeje?
Uhukumu kwa haki.
Mpe. Hiyo imesema nini?
Uhukumu kwa haki.
Kumbe Mungu anataka uhukumu, lakini kwa nimekupa jawabu.
Kwa haki. Uko na haki gani? Na kama unajua,
Si ni Biblia? Nasoma hapo. Kwani haki ni gani? Kuna kitu nasema ambaye sisomi.
nijibu swali ambalo nauliza mwalimu tafadhali.
Ninakwambia natumia Biblia. Biblia ndiyo haki.
Mungu mwenyewe, ama acha tusiseme Mungu, Yesu mwenyewe hakuhukumu mtu. Mungu mwenyewe huo utahukumiwa.
Mimi kuna mtu nimeweka jana.
Sasa wewe unahukumu,
Mimi natumia Biblia. Hebu mpe usikie.
unakufuru.
Andiko, mpe atoe andiko na kufuru. Mimi
Mwalimu, hata mwizi akiiba, hata usipomuita mwizi, je, yeye si mwizi?
Nipe maiki, nipe maiki, msitumie wingi, tumie.
nauliza hivi, kwa mfano wewe Biblia imesema mwanaume asiwe na nywele ndefu. Unataka nikwambie ukuwe nayo?
Nipe muda, nipe muda, tusichukuliane hivyo.
Naomba nikuulize swali. Biblia imesema kidogo utaongea, nitakupa nafasi.
Nipe muda, nipe, Ndio,
Biblia imesema mwanaume asiwe na nini?
asiwe na nywele.
Sasa wewe ukiwa na nywele ndefu, umefuata Biblia ama umekataa Biblia?
Kwani hizo zako zimemea hapo kwa nywele ni kwa kichwa ni ndo nini?
Hii ni ndefu.
Ni nywele.
Ni ndefu.
Sio lazima zikuwe mrefu, si ni nywele.
Mpe huyo, mpe huyo.
Naomba kuuliza swali langu ambalo limenileta hapa.
Aya, uliza.
Sije kuja kuulizana mambo na nywele, manake naona mnanihukumu na nywele na nywele na nywele na Biblia na Biblia na mafungu. Ona
Uliza swali yako.
mwalimu, ona mwalimu, unajua hii Biblia, Koran zipo tuzisome, si ndio?
Nywele imekushinda. Uliza swali. Naam. Ehe. Ndio.
Lakini usichukulie mtu, chukulia advantage kwa sababu.
Kile kimeandikwa kwa Biblia tufuate, sawa?
Sasa nauliza hivi, ni nani alikupatia ruhusa ya kuhukumu na kuita mtu mkosaji na wewe pia ni mkosaji? Ama wewe si mkosaji wewe?
Mpe huyo, mpe huyo.
Tuambie wewe.
Mpe nikuonyeshe nani? 31:9 Methali. Mimi nakusomea Biblia. Mwanaume anyoe nywele. Hutaki kunyoa wewe. Ukiambiwa unyoe unasema na kuhukumu. Nyoa nywele. Wewe ni mwanaume hufai kuwa nywele ndefu. Soma andiko hiyo. Si mimi nasema, ni Biblia.
31:9.
Sasa unasema niachane na nini Biblia inasema? Mimi sihubiri nipendeze mtu. Vipi wewe? Soma andiko.
Na hata sadaka tu.
Na hatuombi sadaka. Kama ningekuwa ni sadaka nataka nikihubiri vile utafurahi.
Fumbua kinywa chako.
Fubua kinywa chako. Ufanyeje?
1 2 1 2
Aya, chukua betri hapo mpe. Hukumu kwa haki. Tena hebu nisaidie 58:1 Isaya. Mungu anasema unapohubiri hubiria watu makosa yao. Mahali unakosea ndio nakuhubiria. Hii ni makosa, hii ni makosa, rekebisha. Nyuma gani? Basi wacha upewe microphone hapo. Imesema nini? Haya, mpe mic.
1 2. Inasema fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki.
Hey. Aha. Haya, mpe mic. Biblia ikatai, inasema ukihukumu hukumu
Kwa haki.
kwa haki.
Kwa haki ndio.
Mimi nimesema mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu ama ni Biblia?
Sasa sijakuja hapa kwa sababu ya nywele.
Jibu swali.
Ile wakati nilikuja hapa umenihukumu kwa sababu ya nywele.
Sijakataa wewe. Ndio nauliza hivi, si mimi nakuhukumu. Ni neno linakuhukumu, si mimi. Mimi naingilia wapi?
Makosa ni nywele.
Mpe huyo sikie.
Makosa ni nywele.
Mpe.
Usisome kifungu hicho hicho kwa kutumia ati akili, kwa sababu unaona umetumia Biblia. Theological college, we never went. Never went.
Mpe huyo sikie. Mpe huyo sikie.
Don't repeat the same thing.
Mpe usikie.
Tuendelee mbele.
Mpe 12:48 kitabu cha Mathayo.
12:48.
Yohana, nafikiri Yohana.
Ni Agano Jipya hiyo. Si ndio hiyo? Agano Mpya sio ni Yohana nimesoma Mathayo, Marko, Luka, John. Sasa tunasoma John 12:47 48. Ehe, inasema ndio.
Inasema yeye anikataye mimi,
Yeye anikatae mimi, asiyekataa maneno yangu, kuna yule anayemhukumu.
asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye ni neno hilo lililonena linalohukumu, sio wewe.
Ehe. Kumbe neno ndio linafanyaje? Sio nani? Ni nani?
Neno.
Mpe mic. Ni neno linakuhukumu, si mimi.
Ni neno linalohukumu.
Hey.
Na wewe unahukumu nywele zangu kwa nini? Manake wewe ndio umeziona. Wewe ni Mwenyezi Mungu wewe.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Mbona Mungu hajaniona mimi akuja azikate ama niweke kaburi?
Mpe huyo. Mpe huyo.
Na nauliza hivi, ona mwalimu, nauliza hivi, tulia, usikuwe na mbio, ni polepole. Angalia, nimekwambia hivi, usichukulie advantage kwa sababu mwenzangu ambaye ametoka hapa umemuweza kwa kumuitisha maandiko ama kifungu kila wakati. You are and you went to a theological college.
Mimi sikia, mimi nakwambia sijaenda theolojia.
That's no. No way. No.
Wala mimi siungi mtu mkono aende theolojia.
Sawa.
Maana mambo ya Mungu haisomwi shule.
Nakubali.
Sasa mimi wacha nikuonyeshe shule yenye nilienda, mpe huyu. 2:12 Wakorintho wa kwanza. Hiyo ndio shule nilienda mimi.
2:12
Wakorintho wa kwanza.
inasema hivi,
Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 2:12.
hii ni Agano Jipya, inasema hivi: lakini sisi hatupokei roho ya dunia,
Ehe. Ndio. Ehe. Hatujapokea roho ya dunia.
bali roho atokaye kwa Mungu,
Hey. Tumepokea roho anayetoka kwa Mungu.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena
Makusudi tulio na nani? Ehe. Nayo haya maneno unaona tunayanena.
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Hatujaenda shule kufundishwa na wanadamu.
bali yanayofundishwa na Roho,
Hey. Sisi tumefundishwa na roho, tunayafasiri mambo ya rohoni.
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Mpe maiki. Roho ndiye ametufundisha.
Ni roho nakufunza, sio?
Ndio.
Nakubali, sijekataa na sijepinga. Ila wewe mwenyewe unajua Biblia yenyewe imeandika na ikasema usiongeze na usifanye nini.
Na usipunguze.
Sasa wewe mbona unaongeza?
Wapi nimeongeza?
Unaongeza mambo haya ya kuhukumu hukumu hapa, unahukumu.
Nimeongeza wapi?
Unahukumu wewe.
Biblia imesema, mimi nimesoma, hebu mpe huyu, mpe huyu. 11:14 Wakorintho wa kwanza.
11:14 inasema hivi: Je, haya maumbile yenyewe
Wakorintho wa kwanza. Ehe. J. Si mimi nasema ni andiko. Hayo mahubiri yenyewe
hayawafundishi ya kwamba
hayawafundishi ya kwamba kama huyu.
mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Ni mimi nasema ama ni andiko?
Ili andiko umerudia zaidi ya mara tatu.
Nimeandika mimi ama ni la Mungu?
Umerudia zaidi ya mara ngapi?
Ni la Mungu ama langu?
Sasa nakuuliza, umerudia zaidi ya mara ngapi?
Nauliza swali, ni langu la Mungu?
La Mungu hilo.
Linasema mwanaume siwe na nini?
Sasa mbona haya mafunzo yako haya, mbona unaegemeza kwa nywele?
Mwanaume siwe na nini?
Na kama unataka kubadilisha roho za watu, tubadilisha roho za watu, wachana na nywele. Nywele ndio itaenda mbinguni, ama wewe utakufa kufa hapo hivi uende mbinguni, nywele zibaki hapo. Mwalimu jameni, wacha kushinda ukirudia hicho kifungu. Nimerudi hapa kwa sababu ya hicho kifungu cha nywele. Ama hii nywele ndio makosa kubwa kuliko makosa yako ya kila siku.
Haya, mpe maiki sasa.
Usidhuru, tufundishane tu.
Unajua, hebu mpe huyu nikuonyeshe. Mpe huyu nikuonyeshe hiyo.
Tufundishane tu.
Hebu nipe 39 Isaya. Unajua watu wa siku hizo za Isaya, sikiliza, yani umefanana na wao kabisa wewe. Mpaka urekebishe hiyo. Mungu hawezi kusema ati anaangalia hiyo nywele. Ngoja kidogo usichukue maiki. Wewe Mungu anataka ukue we mzuri nje na ndani. Unaona eh? Kile ambacho kiko nje kinaongea ndani yako. Unaona hiyo nywele ambayo tunakuona wewe? Tuna upo ndivyo huko ndani. Hiyo nywele uko nayo hiyo hiyo rasta hiyo. Ndio huko ndani. Hebu soma hiyo.
Inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, musione, na manabii, musitoe unabii wa mambo.
Ndio. Hawa watu ni watu waasi. Wanasema uongo. Wanawaombea waonaji. Ndio.
Utaenda mbinguni. Mpe maiki twende bana.
Sasa turudi pale.
Hatujamaliza andiko, umenyang'anya katikati.
Mwalimu.
Andiko umelikata, wacha limalizike.
Haya pia turudi mwanzo. Mwanzo nilivyokuja hapa nilikuuliza uko na ruhusa gani ya kuhukumu? Tena unahukumu.
Si mimi na hukumu, ni neno. Mimi naingilia wapi?
Ukiongea umesema umeongea kina nani?
Mimi nasoma maandiko tu.
Tena umepoint ukasema watu wale akina mimi. Unaona akina mimi wenye nywele ndani yetu ndo wabaya. Ndani yako tunajua kwa sababu umevaa suti. Wewe umevaa suti hauna nywele.
Mpe huyo.
Ndani yako tunajuaje wewe ni nani hukumu kama sio Mwenyezi Mungu atuhukumu wa mbinguni?
Haya, mpe huyo sasa.
Wewe ni nani?
Mpe huyo.
Tuambie wewe ni nani kwa maandiko.
Mpe huyo hapa.
Kwa maandiko.
6:10 Isaya.
Na usijaribu kuniuliza
1:10 Isaya, sikiliza hiyo. Yeremia 1:10.
Yeremia 1:10.
Twende.
Ndugu yetu ni mzuri tu.
Anataka umwambie nywele ni mzuri. Weka hivyo huko utaenda mbinguni. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Si uende uchi. Toa nguo yote uende ukiwa huna nguo. Ndio sasa ukuwe Mungu haangalii mwili. Si unaona umevaa nguo? Kwa nini unatoa nguo? Si utoe nguo uende uchi tukutambue. Soma hiyo,
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Ndio. Juu Mungu ameweka wahubiri juu ya mataifa, juu ya falme.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kazi yangu ni kung'oa, yangu ni kubomoa, mimi naharibu na kuangamiza na kufanyaje? Sasa mimi nafaa nimsaidie. Hii nywele ndefu alionayo Mungu anataka ifanyeje? Ezekieli 5:1. Mimi nang'oa na kujengea mzuri sasa.
5:1.
Wacha isomo alafu uongee. 1 Ezekieli.
5:1 inasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Ndio. Wewe mwanadamu, uende utafute upanga mkali kama wembe wa kinyozi, uende uchukue wapi?
kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako.
Enda unyoe nywele.
hayo maandiko. Umerudia kwa mara ya pili.
Si ni ya Mungu?
Umerudia kwa mara ya pili.
Ndio Mungu akasema nabomoa najenga. Sasa mimi nimekusomea ile yenye nywele ndefu ni baya, nikakuletea, utafanyaje?
Sasa
Utanyoa. Sasa mimi naingilia hapa.
na mimi nataka niulize, wewe ni mkamilifu?
Uliza. Mimi
Wewe ni mtukufu? Wewe ni mtukufu kweli?
mpe huyo.
Na naomba niulize tu.
Sina kujibu na Biblia.
Hapana, nijibu. Situmii Biblia.
Mimi nakujibu. Mimi sijibu na akili. Mpe nikuonyeshe.
Niipe kama wewe.
Mpe nikuonyeshe.
Sawa basi, bora ikuwe ni jina lako wewe ama sio jina lako, labda mtumishi.
Sitataji mimi. Mpe huyo. Mpe huyo. 27:3 Methali.
27:3
Methali.
inasema, 27:3, kitabu ni cha Methali.
Ndio. 3 Methali.
Jiwe ni zito.
Anzia 2.
Inaanza hivi, mwingine na inasema mwingine na akusifu,
Hey. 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 Mwingine na kusifu wala
wala si kinywa chako mwenyewe.
mimi siwezi kujisemea, labda mwingine anisemee, si mimi nijisemee.
Unataka sifa? Unataka sifa?
Haya, kama kuna mtu mwingine ana swali karibu. Wewe nimeona swali yako imeisha.
Unataka sifa? Unataka sio swali langu limeisha.
Swali lingine?
Mimi nakuuliza, nani amekupa ruhusa ya kuhukumu?
Mimi nimekwambia sikiliza, Mimi sijahukumu mtu.
Ule ni mkosaji. Nauliza tu. Mwalimu, nauliza tu.
Maandiko ninasoma. Kuna kitu nimesema kwa mdomo yangu?
Sasa wewe unajua unatumia maandiko kwa sababu uko na ufahamu sana kila wakati na Biblia na Qur'an.
Basi wewe enda usome Biblia ikutetee sasa. Ukija kesho ukuje na andiko, nitakuja kesho.
Sasa kama wewe ni mtumishi kweli, wewe ni mtumishi kweli, wewe si mtumishi?
Kuja na andiko linakubali ukuwe na nywele ndefu. Wachia mtu mwingine aulize swali please. Tafadhali. Haya. Hey. Hebu mpe mic nimsikie. Ehe, habari yako?
Mzuri sana.
Naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chui.
Ehe, swali yako.
Yes bana. Angalia, sasa nauliza swali.
Ngoja kidogo usimnyang'anye. Usimnyang'anye. Ehe. Swali yako.
Tofauti ya Mkristo na Muislamu ni nini?
Haya, mpe nikuonyeshe tofauti. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Yohana 3 16. Nilikuwa nishasema hapa tukianza.
3:16.
Ndiyo.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasemaje? Ehe. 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 Mpe. Kwa Mkristo anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, sawa eh?
Na Muislamu
Mpe sasa nikuonyeshe Qur'ani 6:101.
6:101 inasema hivi, katika 6:101 kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani. Ndiyo. Ndiyo.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Hey. Ehe. Hey. Hali. Mpe. Waislamu nao wanasema Mungu hana mwana. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio tofauti.
Kuna tofauti.
Si ndio hiyo nimekuambia tofauti?
Sasa nataka nikuingisha kwa tofauti.
Eh.
Kwenda kwa madhabahu ama umeenda kuswali, wewe ukiingia kanisa asubuhi unafaa uingie na viatu ama mguu chini?
Eh. Eh. Mpe huyo. 2:25 Yeremia.
2:25 inasema katika 2:25
Yeremia. Eh. Yeremia.
Biblia inasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Eh. Eh. Mpe. Mungu anasema nisikose kiatu.
Sikiza.
Nisikize nini?
Mimi nakuelezea. Wakati Musa alikuwa anaambiwa vua viatu vyako uingie mahali patakatifu.
Eh. Vua ni kutoa.
Kuvua ni kufanya nini?
Mpe huyo. Yoshua 5:13.
5:13 inasema hivi, katika 5:13 kitabu ni cha Yoshua
Yoshua. Eh. Au ni Muislamu kwa siri. Huyu. Eh.
inasema
Ndiyo.
5:13 inasema hivi, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake, alivua macho.
Yoshua. Eh. Nani? Hey. Akafanyaje? Kumbe hata Yoshua alifanyaje? Mpe.